Huku mjini shule, Irene akamfuata Jasmine akamwambia, nimekutafuta sana lakini sikupati, kuna shida gani? Irene akamwambia hakuna shida yoyote, na tafadhali kaa mbali na mimi, yaani sitaki mazoea na wewe kabisa. Irene akasema tafadhali, najua una hasira na mimi, lakini naomba usivunje mahusiano yetu, usivunje urafiki wetu. Wewe ni mzuri, una pesa, una IQ kubwa kuliko mwanafunzi yoyote hapa shule. Irene akasema hiyo ndo sababu ya kutaka kuvunja urafiki wetu eh? Irene alitaka kulia. Jasmine akasema kama huna kitu kingine cha kuniambia niambie niondoke zangu. Akaondoka zake. Irene akabaki analia kinoma, amini kilichotokea. Hii hapa ni Sweet 16 kipande cha tatu. Kama hujaona kipande cha pili, click hicho pop up kilicho upande wa kulia. Mida baadaye Jasmine kala pozi anasoma. Nina akaja ila anamuongelesha tu. Jasmine akainuka akaondoka zake. Vipindi navyo vikawa vinaendelea, na leo ni mwalimu wa biology anaongelea masuala ya umeme, yani masuala ya ukimwi, namna ambavyo ukimwi unaweza ukapata, namna ambavyo unaweza ukaambukizwa, namna ambavyo unaweza ukajilinda. Irene akanyosha mkono, mwalimu akamchagua, akasimama akaanza kusema kwamba matumizi ya kondom yanapunguza hamu ya tendo la ndoa. Wanaume wengi hawasimami muda mrefu wakiwa wanatumia kondom, na wewe muda sio mrefu utatuambia tuchukulie poa. Ila umesahau dakika 1 kwa sisi wasichana haitoshi hata kidogo, tuna dakika 5 tu za kukunana. Mwalimu akasema Irene nyamaza, lakini anaongea ukweli. Hapana, haiwezekani kuongea maneno kama haya. Mwalimu akaendelea kusema, najua nyewe ni vijana mna hamu sana na ngono, lakini fanyeni nilivyoelekeza ili kukwepa ili janga. Mida ya jioni, Jasmine yuko na mama yake nyumbani. Mama anauliza umejiandaaje na mitihani? Jasmine akasema najiandaa vizuri tu. Mamake akasema inabidi ujiandae vizuri zaidi, ushike namba moja. Baadaye kidogo pale nyumbani Nina akaja. Jasmine akamuuliza Nina, unafanya nini hapa wewe? Nina akasema Jasmine, naomba unisamehe, imekuwa ngumu sana kwangu kuvunja urafiki na wewe, maana sisi ni marafiki toka utotoni. Jasmine akanyenyuka akamfuata shoga yake, wakakumbatiana kwa furaha. Basi bwana, shoga yake wakiwa mjini shule, Jasmine, Nina na Irene wamekutana kwa pamoja wanakula stori. Irene akasema baada ya shule tutaenda kwenye mgahawa mkubwa sana. Jasmine akauliza tunasherekea nini? Irene akasema urafiki wetu umerudi, hivyo lazima tufurahi na msijali, nitalipia kila kitu mimi mwenyewe. Jasmine akauliza ina maana una hela nyingi kiasi hicho? Irene akasema mimi sio Davido wala msanii yoyote mkubwa, lakini mimi ni Nicki Minaj. Kweli bana, Jasmine akafanikiwa kwenda kwenye hiyo party na akarudi nyumbani usiku mwingi, ananyata ili mamake amsimsikie, anachungulia chungulia huku na kule, akafanikiwa kuingia ndani. Kesho yake Jasmine kala pozi na Chike, jamaa akamwomba namba ya simu. Jasmine akamwandikia namba ya simu ili wewe wanawasiliana kwa urahisi. Kisha jamaa akamwambia ingia kwenye gari nikutoe out kidogo. Ah, Jasmine akaingia haraka haraka kwenye gari. Kaka yake Jasmine kaja kuwatembelea baada ya miaka mingi kukaa mbali nao. Huku upande wa pili Jasmine yuko na fataki lake, wanatongozana tu. Jasmine anachekacheka tu. Jasmine anasema nakupenda sana, pia unanipenda pia. Chizi akatoa miwani akasema sawa, nakupenda sana pia. Huku nyumbani kaka akamuulizia Jasmine, mama akasema nahisi atakuwa ndani au kaenda kumwona shoga yake Nina. Kaka akasema lakini naomba wewe unaangalia vizuri tabia zao, maana dunia sasa hivi imeharibika. Mama akasema ndiyo, naelewa, lakini Nina na Jasmine hawana hizo tabia kabisa. Lakini licha ya hivyo, namtafutia Jasmine scholarship aende kusomea nje. Anko akasapoti akasema hilo ni jambo zuri sana. Kesho yake huku mjini shule, yule mchizi karekebishiwa mchongo na Franklin, bado yeye tu kumaliza, akatupia kamba kakachomoa. Mchizi naye domozege akaishiwa kuomba urafiki. Huku upande wa pili Irene yuko na shoga zake. Irene akasema yani huyu kijana ni mzuri sana, natamani kila mtu amuone. Jasmine akasema oh, ni mzuri kiasi gani? Irene akaendelea kumwaga sifa za mchizi pale, yani sauti yake, lipsi zake zinanivuruga, natamani sana nimuone tena. Jasmine akauliza kwa hiyo hukuchukua hata namba yake, hata jina hukumuuliza? Irene akasema ndiyo, hapo ndipo nilipofeli. Haya bwana, wakaingia darasani. Anauliza maswali, watu wananyoosha mikono yao wanajibu hapana. Lakini Irene akalipuka akasema hapana, tunatakiwa tufanye kwa vitendo, huku akimsogelea mwalimu na sio maneno mengi kama wanasiasa. Huku ameshamsogelea mwalimu akamwambia, unaonaje mwalimu Shabani, tuonyeshe jinsi wanavyofanyaga. Akageuka akamsusia mali kwa nyuma. Ah bwana, baada ya kipindi kuisha, Irene akakutana na ule mteja wake wa mwanzo kabisa, kamewaka kishenzi, kanasema nimegundua wewe Irene mtapeli. Akasema wewe una akili wewe, unaongea nini hapa? Kwanza niache usiniharibie siku. Sasa iko hivi, ushauri ambao walikapa katoto umebuma, ameishia kwenda kuaibika tu, ndio maana kanapiga kelele. Irene ikabidi awe mpole ili kasimharibie CV.
Tukae chini kwanza, niambie ilikuwaje. Aka kasichana kakamwelezea. Irene akasema, sasa hayo ni makosa yako, sio yangu. Wewe usiniambie hivyo, niambie kwa sasa tufanye nini? Irene akasema, wewe si uachane nayo tu. Kakainuka kakasema, ah, mimi siwezi kukata tamaa, bado nampenda huyo jamaa, tafadhali naomba ufanye kitu. Huku upande wa pili Nina akutana na huyu jamaa anaitwa Fredi. Fredi akaanza kumtongoza Nina, Nina naye akajilegeza, mchizi akaanza kumfata kwa nyuma, na hapo ndipo unakuwa mwisho wa episode 3. Tukutane episode 4. Subscribe, like and share. Ciao.